Tembelea, lakini lengo lake kubwa lilikuwa ni kuja kuona vifaa au vitendea kazi vipya ambavyo vimenunuliwa na serikali ya mama yetu mpendwa anayetaka kuwatua mama wenzie ndoo ya maji kichwani. Tumeona, lakini pia kwa sababu kulikuwa kuna tatizo la maji sasa hivi hasa Dar es Salaam. Kwa hiyo anaangalia namna ya haraka ambayo anaweza kutatua hilo tatizo. Sasa anayeweza kutusaidia ni nani kwa sasa? Ni DDCA. Mitambo ipo imefika mipya. Kwa nini Watanzania waendelee kulalamika kuhusu maji? Tutashirikiana na wenzetu wa DAWASA. Wana visima ambavyo ni vya muda mrefu vipo, labda vinahitaji ukarabati kidogo kama kuflash na nini. Nitatoa mashine kesho waanze flashing ya visima ili basi hayo maji yaingie kwenye mfumo wa matumizi ili tupunguze nini uhaba wa maji. Lakini hii mitambo tunaenda kuiweka kwenye kanda. Kwa mfano kama kanda ya kaskazini ina mikoa mitano, tunapeleka mitambo mitano. Tukiashumu kwamba kila mkoa utakuwa na rigi moja ya kuchimba. Lakini haituzuii pia, kwa mfano Rukwa wao labda tuseme, natoa tu mfano, labda kwa mfano Rukwa wao kama hawana shida sana ya maji, halafu let's say Geita wana shida sana ya maji, haimaanishi kwamba tutaacha kutoa. Hapana. Hata kama huko pia kuna hizo rigi, lakini tuna uhitaji mkubwa tutafanya. Na tunachoenda kufanya sasa hivi, tunaenda kuanza na visima 524 na tunaanza Novemba hii. Kwa hizo mashine hapa zipo, kilichokuwa kimetuchelewesha ni usajili, registration, ambayo basically leo nimeambiwa kisha pata. Na hata kama ingekuwa mna registration, mimi ningezitoa kwa sababu ni kazi za serikali, kazi za wananchi. Hii mitambo sio vile visima vile vilivyo mjini vile, tunaenda kuchimba visima ambavyo ni virefu. Unaelewa? Sasa vile vinakaa hata kuna vingine hata miaka 100 vinakaa.